Jina langu ni Luteni Kanali Joseph Masanja, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Guard. SUMAJKT Guard ni kampuni tanzu ya SUMAJKT ambayo inajishughulisha na ulinzi binafsi. Ilisajiliwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2008 na kuanza kazi kwa majaribio mnamo tarehe 1 Februari 2010 ikiwa na walinzi idadi 7 na wasimamizi wawili. Kampuni ilizinduliwa rasmi tarehe 28 Machi 2014 na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli za kuifanya Tanzania kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Kampuni ya SUMAJKT Guard imeboresha huduma zake ili kuweza kuipanua na kuongeza mapato ya shirika na taifa kwa ujumla. Katika kufanya hivyo, kampuni tangu kuanzishwa kwake na hasa katika kipindi hiki nilichosema cha awamu ya 5 imeonyesha maendeleo ya kukua siku hadi siku. Hadi sasa kampuni inatoa huduma ya ulinzi kwa nchi nzima, hivyo imepata mafanikio yafuatayo. Kwanza ni kuzalisha ajira kwa vijana wa Kitanzania. Kampuni hadi sasa imefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wa Kitanzania, yaani wazalendo, idadi ambayo inafikia sasa 10,700 ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali kupitia kanda 7 ambazo tulizianzisha. Kanda hizi ni kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, kanda ya Mashariki, kanda ya Kusini, kanda ya Kaskazini na kanda ya Zanzibar. Na kanda hizi zilianzishwa ili kuleta ufanisi katika utendaji na kurahisisha uongozi katika maeneo haya. Lakini vile vile mafanikio mengine ni kwamba tumeweza kuongeza vitendea kazi na kampuni imeongeza vitendea kazi ili kuongeza ufanisi na kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake. Ni baadhi ya vitendea kazi hivi ni silaha, magari, pikipiki na vifaa vya kielektroniki. Labda nielezee kidogo, vifaa vya kielektroniki ni vifaa ambavyo tunavitumia katika ulinzi, zikiwemo fensi za umeme na sehemu zingine nyingi kama kamera maalum. Hivi ni baadhi tu ya vifaa ambavyo tumeongeza. Kuanzishwa pia kwa kitengo cha zimamoto katika awamu hii kimeanzishwa, kwamba kampuni imenunua magari ya zimamoto ambao hutoa huduma ya kuzima moto katika taasisi za umma, taasisi za umma na binafsi pamoja na watu binafsi. Uanzishwaji pia wa huduma ya usafi na unyunyizaji dawa ni katika awamu hii. Kampuni imeweza kuanzisha huduma ya usafi na unyunyizaji wa dawa katika taasisi za umma, mashirika na watu binafsi, zikiwemo hospitali, vyuo na kadhalika. Pamoja na mafanikio haya ya kampuni hii ya ulinzi ambayo iko chini ya SUMAJKT, pia imepata ina malengo yafuatayo. Kwanza, tunayo malengo ya kununua magari ya kutoa huduma ya usindikizaji wa fedha, yani cash in transit. Lakini pia tunao lengo la kuanzisha chuo ambayo itaanzishwa hivi karibuni, chuo kwa ajili ya mafunzo ya sekta ya ulinzi binafsi, lakini pia kuongeza magari ya zimamoto, na jambo lingine ni kuwafungulia bima ya afya kwa waajiriwa wa kampuni hii. Baada ya kusema haya, natoa wito kwa taasisi zote za serikali, umma na watu binafsi kutumia kampuni hii, kampuni ya kizalendo yenye weledi, ufanisi, uadilifu na uwajibikaji, katika kazi.